Kuna matamshi ambayo wamezungumza viongozi mbalimbali na matamshi haya yanapelekea kuwepo kwa hisia tofauti tofauti kwa Wakenya kwamba kuna uwezekano uhusiano ambao ulikuwepo mwanzoni kati ya rais na naibu wake kidogo umeanza kuharibika, umeanza kuzorota, si vile ulivyokuwa mwanzoni. Tuanzie hapo dada Jamila.
Unakumbuka wiki kadhaa zilizopita wakati huo rais wa Uganda Yoweri Museveni alikuwa nchini.
Naam.
Akaja kwa ziara, akakuwa kule katika ikulu, kukawa na mazungumzo pale, ila naibu rais hakuwa katika hafla hiyo, na kukawa na hafla kadhaa zingine wiki hiyo ambayo pia hakuonekana.
Naam.
Watu wakaanza kujiuliza naibu rais yuko wapi?
Naam.
Na baada ya siku kadhaa akajitokeza mwenyewe, akasema alikuwa ameelekea kule mlimani, alikuwa ameenda pale kwa maombi na kufunga na kufikiria hali ya baadaye na ya sasa ya taifa hili, lakini haswa eneo la Mlima Kenya.
Mhm.
Na kisha kukawa na maneno yaliyosemwa katika hafla fulani yaliyokuwa na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, akasema mambo kama mbaya mbaya, mambo yakaanza kuonekana kama pengine kuna kitu ambacho kinaendelea hapa. Kidogo tunasikia baadhi ya viongozi wa eneo la Rift Valley wakizungumza, Waziri Kipchumba Murkomen, mbunge Oscar Sudi, maneno yakaanza kutokea hapa na pale. Kisha naibu rais mwenyewe pia akazungumza tena.
Naam.
Nakumbuka wakati huo alikuwa pia barabara, nafikiri eneo la Nyandarua, akisema kwamba tulimkosea aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, yeye ni mtoto wetu, tunapaswa kusikizana naye. Na usisahau kwamba wakati ambapo serikali hii ilipoingia mamlakani mwaka 2022, kuanzia siku ile ya kuapishwa kule katika uwanja wa Nyayo kama sijakosea, mazungumzo ambayo yalitolewa yalikuwa ya kumsuta sana aliyekuwa rais alikuwa akiondoka wakati huo, na mmoja wale ambao alimsuta sana ni naibu rais Rigathi Gachagua.
Naam. Mhm. Naam.
Pia katika kampeni na kwa miezi kadhaa ya kwanza ya uongozi wao, hata mwaka wa kwanza, yote ambayo alikuwa anasema hayaendi vizuri katika taifa hilo, alikuwa anasema anamlaumu aliyekuwa rais, na sasa ako tayari kumkumbatia na kumkaribisha.
Mm. Aliyekuwa rais. Naam.
Usisahau kwamba ulikuwa na mkutano ule wa Limuru 3 uliofanyika, na mikutano ya Limuru kulikuwa na 1 na 2 na 3. Hii huwa inafanyika wakati ambapo viongozi wa eneo hilo wanataka kitu fulani, mustakabali fulani, ama mwongozo fulani, ama swala fulani ambalo wanaona ni muhimu kwa eneo hilo la Mlima Kenya, linapaswa kujadiliwa na kuzungumziwa katika mkutano huo ambao kwa kiasi kikubwa haukuhudhuriwa na wale ambao wako kwa mamlakani kwa sasa, wengi wao wakiwa ni wale wako katika upande wa Azimio, upande wa upinzani. Uliamua kwamba Uhuru Kenyatta ndiye atakuwa ni kama kiongozi wao, ndiye msemaji wao. Ila sasa Rigathi Gachagua anataka kumkaribisha tena Uhuru Kenyatta kwa sababu Melody, ni muhimu kukumbuka kwamba position ambayo anayo sasa Rigathi Gachagua ni naibu rais.
Naam. Naam.
Ukiangalia kisiasa, he's the senior most kutoka eneo hilo, na ni muhimu mtu atuzwe nyumbani, akubaliwe nyumbani, aonekane nyumbani kama yeye ni kiongozi.
Naam. Naam.
Naye anataka kuonekana kama yeye ni kiongozi wa eneo la Mlima Kenya kwa sababu ya position anayo hold, na kwamba anaona yeye ndio kiongozi mwenye ni naibu rais kutoka eneo hilo, na alihusika sana katika uchaguzi na kumchagua na eneo hilo kumpa kura William Ruto.
Mm. Mm. Naam.
So ni muhimu aonekane kama ni kiongozi wa eneo hilo. Ila sasa kumekuwa na manunguniko hapa na pale kuhusu mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kama kiongozi ambaye atamrithi. Mazungumzo yalikuwa yameanza anza hapo, na huenda hii ndio mojawapo ya sababu ambazo zinasababisha hali hii. Tunaona taswira hii, tunaona. Na najua pia kuna hili swala nzima la one man one shilling one vote. Najua Lincoln alizungumzia kwa kina hilo, pia liliibuka sana wakati wa mazungumzo yale ya Limuru 3 na imekuwa ikizungumziwa sana. Kumekuwa na malalamishi kutoka kwa viongozi kutoka maeneo mengine kuhusu formula hiyo ya kugawana rasilimali, wakilalamika kuhusu jinsi ambavyo itawaathiri watu walio katika maeneo mengine iwapo formula hiyo itatumika kugawa mamlaka na usisahau kugawa rasilimali.
Naam.
Usisahau kwamba swala hili zima la one shilling one man one vote ilikuwa katika BBI, mapendekezo yalikuwa katika BBI ambayo yalipuuzwa wakati huo haswa na viongozi hawa wanalolizungumzia. Ila Melody, jambo ambalo tunapaswa kujua ni hili: kuna misukosuko ambayo inashuhudiwa, kuna mambo ambayo yanaonekana kuonyesha kwamba kuna hali ya sitofahamu ama kutoelewana kati ya rais na naibu wake, na ni dhahiri kwamba wanaozungumza kutoka pande zote mbili, wale ambao wanaonekana kuwa kuunga mkono rais, wale ambao wanaonekana kuunga mkono Rigathi Gachagua, wanazungumza peupe hadharani, iwe kwenye mikutano ya kisiasa, makanisa, iwe kwenye mitandao ya kijamii, Iwe katika tweets ama nini, watu wanazungumza na wanapaza sauti zao sana, kiasi cha kwamba unajiuliza kwamba chama hiki ama cha UDA pia, kwa sababu imo pia hapo hapo katika mvutano huu, ndio chama ambacho kilitumika kuleta serikali hii mamlakani.
Naam. Mm. Mhm. Naam. Mm.
Ila sasa mivutano ambayo inaendelea kushuhudiwa mle
Mm. Mhm.
inaonyesha taswira ambayo sio nzuri, haswa wakati ambapo ni mwaka wa pili tu mambo mengi yanaendelea nchini, kwa sababu kuna watu wanauliza priority zetu ni zipi.
Mm.
Hapa tunaona rais na naibu wake, cheche za maneno zinarushwa hapa na pale na viongozi, kwa sababu rais ile swala zima la one shilling one man one vote kama amelipinga, amezungumzia mara mbili akisema kwamba lazima kuwe na usawa kote nchini.
Mm, alizungumza. Mm. Mm. Mm.
Ila sasa huu mvutano unaonekana hadharani, unaonekana peupe, na kuna wale ambao wanasema pengine kwa kweli pengine hakuna mvutano, ni swala tu, ni juhudi za kutufumba macho, tusahau mengine ambayo yanaendelea, mswada wa fedha ambao una mambo mengi pale ambayo yanapaswa kupingwa, changamoto zinazoshuhudiwa katika sekta ya elimu, madaktari, mwalimu ambao wanagoma, changamoto za JSS, changamoto zinazoshuhudiwa katika wale clinical officers na wale wa lab ambao hawajarudi kazini.
Mm, wa JS wale.
Kulikuwa na ile swala zima la vaccines, hakuna, kuna uhaba bado, wale ambao waliathirika na mafuriko wapo pale pia. So kuna mengi ambayo yanaendelea nchini, na kuna baadhi ya watu wanasema hizi kweli hakuna vita, pengine hapa ni kutofumba tu macho, lakini either way kuna mambo ambayo yanaendelea.
Naam. Okay. Kiongozi hatasema kitu, lakini yule chawa akitamka tu, jua kwamba ni nafasi.
Hii ni sauti ya
Hii ni sauti ya kiongozi. Sasa unaweza ukawaita chawa ama ukawaita kwa lugha nadhifu wapambe, si ndio?
Pambe, ama Baraka.
Ama vibaraka, ama wale vibaraka. Kwa hiyo tunajua wanapozungumza, tunaangalia ni nani amesema na amesema nini. Kuna uwezekano anachokisema kwamba ndiye kabisa kiongozi kakisema, kwa sababu huwa hawatamki tu wenyewe, huwa wanatamka baada ya mikutano na wanapoelekea wanatamka maneno ambayo wanajua kiongozi wao anataka haya mambo yasikike hadharani.
Bas.
Lincoln Njogu alipoanza kuzungumza dada Jamila kuhusu hawa chawa, ulifanya Chukulia tu hapo kwa Twende nalo. Ulifanya hivyo, nilikusikia tu.
No, Jamila amezungumza vizuri na mwenyewe anaelewa mambo yanavyoenda hapa nchini kwa sababu amekava mambo ya siasa kwa miaka mingi sana ambayo amekuwa katika uandishi wa habari, amefuatilia siasa za nchi na anaelewa kile ambacho chaendelea, ila jambo lililo wazi sasa hivi ni ugeugeu wa wanasiasa.
Naam. Kweli. Mm. Naam.
Ugeugeu kwa maana ya hawawezi kutabirika wale wanasiasa wetu, hawawezi.
Naam.
Wakumbuka tuko katika kikao cha Jambo Kenya mwaka wa 2018 2019 hivi, tukizungumza kuhusiana na tofauti kati ya naibu wa rais wakati ule William Ruto na aliyekuwa rais wakati ule Uhuru Kenyatta, namna walivyoanza kuvaa pamoja, kutembea pamoja, mikutano walikuwa na peana sifa, wanasifia kila mmoja, naibu wa rais akisema uongozi wa Kenyatta ndio mzuri zaidi.
Mhm. Yes sir. Mhm.
Naye Rais Kenyatta wakati ule akisema kwamba nina naibu ambaye kazi yake nzuri zaidi, na tutafanya kazi kwa pamoja tukuze Jubilee, Jubilee tawale kwa miaka 100 na kadhalika.
Mhm.
Kisha mambo yakageuka.
Kweli?
Kuingizwa kwake Raila Odinga katika matrix, katika masuala ya siasa kukaleta mkanganyiko kidogo.
Mm.
Ndivyo hivyo mambo yanavyoendelea sasa hivi, ila tofauti hizi zaja kipindi cha kwanza cha utawala wa Kenya Kwanza.
Mhm. Mm.
Ingetarajiwa kuwa na mivutano kama hii baada ya 2027. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alisubiri kidogo, naibu wa rais pia naye alisubiri wakati ule kidogo kuona kwamba mkubwa wake amemaliza angalau miaka 10 mamlakani. Kipindi cha pili sasa pale pale mwanzo mwanzo ndo akaleta sasa ule utangatanga, unanielewa? Sasa hivi mambo yameingia mapema sana, hata miaka 2 haijafika.
Mm. Jamani.
Kuapishwa kwao katika uwanja wa Kasarani baada ya kupata uongozi 2022 ilikuwa ni Septemba Oktoba pale ndo walikuwa wanaunda serikali yao pale, lakini sasa hivi hata Septemba haijafika wafike miaka 2 na tayari kuna mivutano. Kuna wengine wanaosema kama anavyosema Jamila, huenda wanatufumba macho, huenda pale hawana tofauti zilizo wazi, ila ni kutufunika macho ndipo tusahau kwamba kuna mengine yanayohitaji kushughulikiwa.
Mm.
Ukiangalia optics za kisiasa utaelewa kwa kweli kuna tatizo.
Mhm.
Sio kwamba wanajaribu kutufunika macho, ila kuna tatizo lipo pale ndani. Na ukimwona naibu wa rais Rigathi Gachagua akizungumza namna anavyozungumza, yeye mwenyewe hali yake ya kisiasa ama jinsi anavyofanya siasa zake, sio mtu ambaye anaweza kuficha hisia zake sana ama kutumika kuweza kuleta jambo ambalo halipo. Ana tatizo na lipo pale. Ukimsikia kwanza akizungumza kwa lugha ya kinyumbani, utaelewa kwamba kuna tatizo ambalo analiona, ila hasemi exactly tatizo liko wapi. Vile vile hadi sasa hatujawahi kujua kipi kilienda kombo kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wakati ule William Ruto. Hata sasa hivi huenda hatutajua hawa wametofautiana nini, ila anajua kwamba kile kilichowafanya watofautiane, kile kinachofanya wasasa watofautiane, kuna uwezekano mkubwa ni maslahi yao ya kibinafsi ya kisiasa, sio masuala kuhusiana na uongozi wa Kenya. Sio ati kwamba wengine wao wanatujali sana wananchi, wanajali sana taifa la Kenya na mustakabali wake, ndipo wanapigania na kukosa kulala, kujinyima kula, kuingia msituni kuomba. Sio maslahi ya Kenya, ila labda kuna baadhi ya masuala ambayo walikuwa wanayataka sana serikalini na ambayo huenda sasa hivi hawayapati. Naelewa huenda kuna kitu ambacho naibu wa rais alikuwa anakiotea sana katika serikali ya Kenya Kwanza ambacho sasa hivi hakipati.
Jamani.
Na hapa ndipo labda Melody ingekuwa ni vizuri tunaposikia kuhusiana na haja ya eneo la Mlima Kenya kuungana pamoja, haja ya wananchi kuzukwa na sauti moja ya kisiasa na kuwaleta wale waliokuwa wanaunga mkono Raila Odinga kwenye uchaguzi uliopita, asilimia 13 ya waliounga mkono Raila Odinga wakati ule wa siasa za 2022 eti waletwa pamoja na 87%.
Naam.
Rais wa zamani Uhuru Kenyatta ameomba msamaha, pia naye alete uungwaji mkono wake, Mount Kenya izungumze kwa sauti moja. Tuuliza, huu umoja, hii unity ni unity ambayo itasaidia kuendeleza ajenda za Mlima Kenya, ama ni unity ambayo itachukuliwa kusema kwamba tayari mfukoni nina kapu la kura milioni 7 ambalo nitalitumia kuweza kunitafutia mimi binafsi usemi wa kisiasa. Ukimsahau mkulima wa majani chai, ukimsahau mkulima wa kahawa, wakulima wa avocado, walio na biashara ndogo ndogo na shughuli za miundo msingi katika eneo la Mlima Kenya na kadhalika. Ni issues ambazo zapelekea hawa viongozi watafuta umoja, ama ni labda ubinafsi wao ambao unafanya watofautiane.
Ubinafsi. Naam. Naam.
Nadhani kisiasa unaangazia sana lile ambalo halisemwi. Usiangalie sana ama kuliangazia sana lile ambalo linasemwa. Maanake wanasiasa huwa na sura tofauti, wana sura mbili.
Naam.
Ile sura ya anayokuonyesha huku kando ni sura tofauti kabisa. Nadhani kitumbua tayari kimeingia mchanga kati ya naibu rais na rais. Na wakumbuka wakati walipoapishwa takriban miaka miwili iliyopita, wakati Rigathi alipomsuta sana rais mstaafu Uhuru Kenyatta, nadhani alisahau baadhi ya masuala. Unajua yeye alikuwa ni kama mwanagenzi wa kisiasa, hakuwa anafahamu tosha kuhusiana na masuala ya kisiasa kwamba there are no permanent enemies and friends in politics.
Naam.
That's why sasa hivi anamtafuta sana Uhuru, manake anaona kwamba alikuwa anatuambia kwamba Rais Ruto ni muungwana, Rais Ruto sisi hatukuandikishana chochote, na wengi wa wadadisi wa masuala ya kisiasa wamehoji kwamba hilo ni kosa kubwa sana alilolifanya Rigathi, manake siasa za Kenya sasa hivi ni mikataba ya kisiasa. Baadhi ya vitabu ambavyo vinazungumzia masuala ya siasa yanasema kwamba do not put so much trust in friends. Sasa kama huwezi muamini rafiki yako sana, wale wa kisiasa ni walaghai sana hata.
Jamani.
Wapata. Sasa kama siasa wengi wao ni walaghai, utamwaminia vipi yule ambaye unajua kwa sasa ni mamlaka? Yule rais wa kampeni enzi hizo mngekaa naye mfanye kila kitu, lakini sasa Rigathi alisahau kwamba sasa huyu ni rais na sasa hamuwezi kuwa mnashindana kwa baadhi ya masuala ambayo ni masuala ya kitaifa.
Naam.
Wakati wa kuzungumza usitoe hotuba ndefu. Rais yuko pale. Ni baadhi ya yale wanasema sheria ambazo hazijaandikwa.
Unwritten rules, eh?
Yes, hazijaandikwa rasmi.
Hazijaandikwa lakini zipo na ni sheria lazima zizingatiwe.
Lakini zipo. Lazima zizingatiwe kabisa.
Jua nafasi yako, elewa kutofautisha.
Ukishafahamu nafasi yako, basi hutakwaruzana na mtu yeyote, hutakereka na mtu yeyote.
Yes. Naam. Naam.
Manake sasa kile ambacho kinaendelea mlimani, Masuala ya ushuru yanamgusa mpiga kura yule ambaye Gachagua anasema kwamba walileta asilimia 47 ya jumla ya kura ambazo zilimpa Rais Ruto uongozi.
Naam.
Lakini yule ndiyo yule mtu ambaye analalamika pale, lakini anamuona Gachagua kama alikuwa kielelezo cha wao kuingia Ikulu na kuahidi mengi tu ambayo yaliahidiwa. Sasa ikiwa mambo yanaanza kuingia mchanga jinsi yalivyo, ground inasema nini? Na hiyo ground nadhani inamchochea sana Gachagua, lakini sasa kwa upande mwingine ameshavunja zile daraja zake zote za kisiasa.
Naam.
Kujaribu kumrejea Uhuru Kenyatta nadhani ni jambo ambalo analifanya kusudi wakiwiana na Uhuru, kumuonyesha rais kwamba sasa hapa tumeungana, manake hakuna mipasuko ambayo itakuwepo, na ni onyo kwa 2027.
Ehe. Naam.
Na ukumbuka rais alisema kwamba hata chaguzi zijazo itakuwa ni vyema mwanamke awe mgombea mwenza, na hilo ni onyo.
Hilo ni onyo polite. Ukizingatia ama nikisalia kwako tu Odipo, hilo swala la naibu rais kuonekana kama sasa amejirudi na kuleta ukaribu ama kuanza kutafuta ukaribu kati yake na aliyekuwa rais wa taifa hili Uhuru Kenyatta. Lingine ambalo limejitokeza wazi ni rais pamoja na serikali kumsupport Raila Amolo Odinga katika kutafuta nafasi ile ya wenyekiti. Hilo nalo labda kidogo linaweza kuwa limefanya naibu rais Gachagua akashangaa.
Limemkwaza sana manake kampeni zote, asilimia kubwa ya kampeni ambayo tulikuwa tunazitizama wakati wa mwaka 2022 ilikuwa za kumsuta Odinga kule Mlima Kenya, kwamba ilikuwa yeyote ambaye angetaka kuwania uongozi wote uonekane unamsuta Raila Odinga.
Yeah. Yes. Yes. Naam.
Sasa yule yule Raila ambaye Gachagua alisema kwamba ataziba mianya yote ya kuingia Ikulu, anaonekana kana kwamba ameingia Ikulu.
Yuko Ikulu tayari.
Yuko Ikulu. Aliingilia Ikulu vipi? Na hili ndilo suala ambalo Gachagua anafahamu tosha jinsi rais wa sasa alivyopigwa kumbo wakati wa mwafaka kati ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Na ni kama script ni ile ile. Ni tamthilia ile ile tu ambayo imeandikwa.
Naam. Mm.
Na akiona vile kitumbua chake anaona cha kisiasa huenda ikaingia mchanga.
Tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa sasa pia nilivyosema zimeingia chamani, kwa sababu katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala alituma taarifa, statement fulani akiwasuta baadhi ya viongozi wa chama hicho kufuatia matamshi yao.
Mhm. Mm.
Aliwataja Mutahi Kahiga ambaye ni gavana wa Nyeri, alimtaja Kipchumba Murkomen, alimtaja Oscar Sudi na alimtaja Gathoni Wamuchomba na Moses Kuria aliwataja.
Mhm.
So viongozi hao wakareact, wakamsuta sana kuhusu aliyoyasema, wakimtaja kama kiongozi ambaye hakuchaguliwa yeye na mtu yoyote, he was not elected by anybody.
Mm. Mm.
In fact, baada ya hiyo statement hiyo kutolewa, akaanza kuitwa acting SG.
Jamani.
Ndio kawa anasemekana anaitwa acting SG. Na aliyoyasema yeye na reactions kutoka kwa wale ambao waliwataja wakimsuta, wakizungumza na yalojiri baadaye. Nafikiri siku ya Ijumaa kulipasa kuwa na uchaguzi mdogo, I mean, kulipasa kuwa na elections za UDA katika kaunti ya Pokot Magharibi, ila Malala akasema uchaguzi huo uahirishwe.
Mm.
Baadaye hapo hapo kukaandikwa statement kutoka kwa bodi ya kusimamia uchaguzi ya chama hicho ikisema kwamba mpuuzeni aliyosema hiyo Secretary General, uchaguzi upo. Na mivutano hiyo yote ambayo nazungumzia, hizo statement zote zilikuwa zinawekwa kwenye mitandao, iliyotumwa, iliyojibiwa, waliyosema wakayarudia, kwa sababu alipozungumza Malala alipowasili kutoka kule Uchina, aliwasuta wale ambao wanafanya communication around rais na katika afisi hizo kwa kuchochea mambo ambayo yanashuhudiwa hivi sasa. Na licha ya hayo yote Melody, na reactions ambazo zilitokea very quickly.
Naam.
In fact, statement, reaction, soundbite kwenye mitandao ya kijamii ni kana kwamba watu walikuwa wanangojea yasemwe ili watu wazungumze. Moto huu umewaka tu na kulipuka tu haraka haraka kama mtu alimwagia petroli, mafuta kwenye moto huu ndo wake zaidi na kuibua mivutano iliyoko. Na nafikiri kama tunavyosemaga optics ama taswira ambayo inaonyesha si nzuri haswa kwa rais na chama ambacho anasema ni chake.
Mm.
Usisahau kwa baadhi ya vyama hivi vilikuwa vinaambiwa wa fold wajiunge na chama cha UDA.
Yes. Chama tawala.
Naam. Na already pale mle ndani ya chama kile kuna moto unawaka, kuna mvutano, watu wanasumbuana pale, uchaguzi unapaswa kufanyika.
Chama hiki kinapasa kuwa kinajiandaa kama sasa unajua sisi Wakenya tunapenda siasa sana na uchaguzi. Uchaguzi mmoja umeisha, tutaanza kujiandaa kwa uchaguzi mwingine. Kama hiki ndio chama ambacho kitatumika na rais kujaribu kutafuta uungwaji mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027, ni muhimu kwamba they get their house in order. Kama kuna misukosuko, kuna mivutano, they deal with it na iishe mapema, kwa sababu si taswira nzuri kuonyesha kwamba kuna mivutano na misukosuko ndani ya chama tawala.
Nyingi sana wakati ukiwa naibu wa rais. Huyu Rigathi Gachagua naye atakuwa na masaibu sawia, akasema huyu naibu wangu yuko busy sana, yaani kazi ambayo hata hana time, hawezi pata muda wa kuzungumza siasa za peni mbili hapa na hana time, yuko busy sana.
Nimempa majukumu. Wasema time.
Huyu ni mtu ambaye nakumbuka wakati ambapo tulikuwa na rais alikuwa anapanga serikali yake, kulikuwa na zile executive orders, ile ya kwanza kabisa ya 2023 katoa majukumu rasmi ambayo naibu wa rais angekuwa nayo, kampa majukumu, kwa mfano hata taasisi ambazo zitakuwa chini ya afisi ya rais, kampa hata kazi ya kahawa, kampatia kazi ya majani chai, hizo reform zote akamwambia sasa, wewe chapa chapa kazi yako.
Naam. Yes. Naam. Kazi.
Lakini tatizo ni kwamba wakati mwingine naibu wa rais majuzi alipokuwa anazungumza na kusema kwamba mimi ni jukumu langu la kupigania interests za watu wa Mlima Kenya, pale sasa pale yachanganya, kwa sababu majukumu ya naibu wa rais hayafai kutazamwa kieneo. Lakini nakubali naye ndipo anaposema kwamba siasa zetu ni za kimaeneo, yani eneo hili laungana na eneo lile kutafuta kura za kutosha kuingia katika ikulu, na maeneo mengine yanasahulika. Hivi naibu wa rais anaangalia asilimia 47 ambazo eneo la Mlima Kenya lilichangia katika utawala wa Kenya Kwanza. Hivi lazima apiganie na aone kwamba kuna representation, kuna matunda yanayotoshana na hizi asilimia 47.
Kwa sasa, naam.
Lakini kuna jambo moja hapa Melody ambalo ni vizuri tulitaje. Mwananchi wa ngazi ya chini, mwananchi ambaye alimaliza kazi yake tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022, kazi yake ilikuwa kupiga kura, kuichagua serikali. Kazi kaisha, akarejea nyumbani, kasubiri nini? Huduma. Okay? Sasa hivi anaona mizozano ya kindani katika chama, anaona Malala akizungumza kwa lugha ambayo ni tofauti sana na wengine, anasikia naibu wa rais haelewani na rais. Huyu ni mwananchi ambaye piga picha ya mama aliye na mtoto mchanga, anaingia katika zahanati ama kliniki ya serikali iliyo karibu naye, anaye mtoto mgongoni, ana umri wa miezi 6. Kafika pale anapata kwamba hamna chanjo ambayo huwa yatolewa kama bure, na ukilipa labda ulipie kadi ya shilingi 20 peke yake, chanjo ambayo ni ya lazima. Anaingia pale anaambiwa kwamba chanjo zimeisha. Akifungulia redio anapata kwamba kuna mizozo ya kiserikali, naibu wa rais na rais wake hawaelewani. Uchaguzi wa UDA unaendelea sasa hivi, matokeo yanazua zogo. Hawa wanazungumza ziara sijui za wapi, Hustlers Jet na kadhalika, lakini mtoto wangu hana chanjo, imeisha. Sasa pale ndipo ni vizuri tuangalie utoaji wa huduma kwa wananchi, upande mwingine siasa ambazo hazina mwelekeo. Uchaguzi ujao utafanyika katika kipindi cha miaka 3 ijayo kule. Hata kama wanatofautiana kuhusiana na nani atapata nini wakati upi, ni nani anaungana na nani sasa, nani anaegemea upande wa nani, upinzani uko wapi. Kuna serikali ambayo sasa hivi yatarajiwa kutoa huduma kwa wananchi. Kuna mengi sana yamekwama katika sekta ya elimu. CBC haitekelezwi namna ambavyo inafaa kuwa. Tumeona maandamano ya walimu wa JSS barabarani kwa kama mwezi mmoja umepita. Mambo yako namna gani sasa hivi katika sekta ambazo zinahusu mwananchi zaidi?
Naam.
Kuna miradi aina gani ambayo imekwama sasa? Kuna wafanya biashara wangapi sasa hivi wanalia kwamba hawajapata malipo yao kwa kipindi kirefu? Pending bills ni za mabilioni ya pesa kwa serikali. Kuna serikali za kaunti. Issues ni nyingi sana ambazo zafaa kushughulikiwa sasa, ila tupata kitu ambacho ni tofauti kabisa, mashindano ya kisiasa.
Ina huzuni.
Rais alikuwa magharibi mwa nchi, kule kaunti ya Bungoma, uwanja wa Kanduyi unaitwa Masinde Muliro, uwanja ambao umepandishwa hadhi, sasa ni uwanja mzuri sana.
Yes, sir.
Na akaweza, hiyo ni heko bila shaka, kwa sababu wakazi wa magharibi wanapenda sana kabumbu. Ile timu ya Nzoia hata kama imeshushwa ngazi, lakini nadhani wataona ni kama wakati mwema wanaweza rejea tena baada ya kipindi cha mwaka mmoja.
Boost.
Muhimu hapo, rais alitangaza kwamba amefutilia mbali lile deni la shilingi bilioni 110, deni ambalo limekuwepo kwa kipindi cha miaka 40 na ambalo halikuwa limelipwa, deni ambalo limezonga sana sekta ya sukari humu nchini, na wengi wakazi wa magharibi walifurahia sana. Rais pia akasema kwamba shilingi bilioni 6.9 zinazodaiwa wafanyikazi wa kahawa na majani chai katika eneo la Mlima Kenya pia hilo deni limefutiliwa mbali, na nadhani ni afueni kubwa sana pia kwa wakazi wa eneo lile.
Naam. Mhm.
Rais pia alitangaza siku kabla ya Madaraka Day kwamba atapandisha hadhi mji wa Bungoma kuwa jiji, na ni jambo zuri pia kwa sababu kupandisha hadhi ya mji kuwa jiji, bila shaka unakuja na baadhi ya mapochopocho ambayo inastahili lazima mji ukipandishwa kuwa jiji.
Mhm.
Sasa hivi tuko na Nairobi, tuna Mombasa, tuna Kisumu, nadhani tuna Nakuru, Eldoret pia iko katika hali hiyo.
Mm.
Na ukiangalia ile miji ni miji ambayo imepandishwa, hata zile huduma ambazo zinatolewa kule ni huduma ambazo ni nzuri, lakini hii nadhani inawiana sana na juhudi za rais kujaribu kupata uungwaji mkono magharibi mwa nchi tukielekea uchaguzi mkuu mwaka 2027. Ukiona Mlima Kenya watokota kule magharibi wako vipi? Peleka mapochopocho kule, peleka baadhi ya huduma ambazo wakazi wataona hatukuwa katika hii serikali, lakini sasa hivi tumeweza kukumbukwa.
Mhm.
Mimi natoka magharibi mwa nchi na mji wa Kakamega ama kaunti ya Kakamega ndiyo ambayo tumekuwa tukijua kama kaunti ambayo ni ile iko central.
Naam.
Kitambo mkuu wa mkoa enzi zile alikuwa anakaa Kakamega, lakini wakati hadhi inapandishwa mji wa Bungoma sasa hivi, unakumbuka Bungoma ndio ile wanasema iliangusha ratili ya kura za rais kwa sasa. Ni kipi ambacho rais anawaambia wakazi wa kaunti zile zilizosalia nne za magharibi, kaunti ya Trans Nzoia, kaunti ya Vihiga, kaunti ya Kakamega na kaunti ya Busia, kwamba kuna umuhimu katika kuwa serikali na haijalishi lolote lile ambalo litafanyika, mkiwa serikali mtanufaika.
Mm.
Na ni siasa ambazo tunaelekea mwaka wa 2027. Lakini kuna baadhi ya masuala kuhusiana na zile ahadi ambazo alizozitoa rais ambazo huenda zikawa ni ngumu kutekeleza. Manake sioni kama ni rahisi kusema kwamba ukipeleka miwa yako katika kiwanda cha Mumias, kiwanda cha Nzoia, kiwanda cha Miwani utalipwa papo hapo. Nadhani si rahisi. Na hilo ni vigumu sana. Wale ambao wako katika sekta ya sukari nchini watakwambia ni si rahisi.
Mm.
Hata si rahisi kwamba walipwe baada ya juma moja. Manake hivi viwanda ni kama vinafufuliwa, vimekuwa chini ya usimamizi mbaya kwa kipindi kirefu.
Yes.
So rais anaposema kwamba kuna ana arrange wao waanze kulipa bonus kila baada ya mwaka, nadhani si mwaka huu, nadhani si mwaka ujao, na si mwaka baada ya mwaka ujao, kwa sababu itachukua kipindi kirefu sana kuweza kuvifufua viwanda hivi kufikia kiwango cha kuweza kulipa hayo marupurupu kwa wakulima wa miwa.
Mm. Kwa